Simba na Namungo Football Club kwenye pambano muhimu la Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba wakiwa na kumbukumbu ya ushindi wa michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara waliocheza kule Mwanza miwili dhidi ya Mbao na pamoja na Alliance. Karibu sana kwenye taarifa zetu mbalimbali. Ni pambano kati ya Simba pamoja na Namungo ambako ni pambano Simba ambako ni wenyeji hapa Dar es Salaam wakiwaalika Namungo wanaokuwa wageni, lakini Simba anakabiliwa na michezo mingine. Baada ya hii atakuwa na mchezo dhidi ya Coastal Union na baada ya hapo atakuwa na mchezo dhidi ya Police Tanzania, na baada ya hapo pia nadhani Stand United kwenye kombe la Azam Sports Federation Cup ndio mchezo utakaofuata ambao unapigwa kule Shinyanga katika dimba la Kambarage. Karibu, hakikisha na subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari nikwambie waagize na wengine ama walete na wengine tena ambao wanahitaji taarifa na bado hawajui wapate wapi, waambie hapa ndo mahala sahihi na wako sehemu nzuri ya kuweza kupata taarifa mbalimbali. Mimi langu jina naitwa Kevin Novati, karibu sana uweze kufahamu machache kati ya yale mengi ambayo unatamani kuyafahamu kutoka hapa Dream Online TV, lakini pia kunako anga la kimichezo. Kubwa zaidi ni kuhusiana na vibali vya wachezaji wawili waliosajiliwa kupitia dirisha dogo la usajili, nikimzungumzia Shiza Ramadhani Yahya Kichuya ambaye yeye amerejeshwa tena katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa ni mara baada ya miezi kadhaa kama mwaka hivi kwenda huko Misri kutumikia klabu ya NP pamoja na Paco, na baada hapo amerejea nchini Tanzania kwa wito wa dirisha dogo la usajili. Lakini pia Luis Jose Miquissone ni miongoni mwa wachezaji waliosajiliwa kupitia dirisha dogo la usajili ambao limefungwa Januari ya 15 ama lilifungwa Januari ya 15. Na baada hapo Simba wamethibitisha kwamba huenda baada ya kibali cha Luis kuchelewa, Kichuya ikawa ni tayari ana uwezo wa kutumika katika mchezo huu kama mwalimu atawiwa kuweza kumpa nafasi ya kuanza katika kikosi hicho, kama ambavyo Mbwana Ali Samatta, Dean Smith kocha wa Aston Villa alivyompa nafasi katika kikosi hicho mpaka dakika 66 alipopata majeraha ndiko alivyoweza kutoka. Kwa hiyo huenda Shiza Ramadhani Yahya Kichuya akapata nafasi ya kutumika katika mchezo wake wa kwanza dhidi ya Namungo kama mwalimu Sven Vandenbroeck atapanga vizuri kikosi chake na kuweza kumpa nafasi, basi utamshuhudia katika pambano hilo. Ni kocha Sven Vandenbroeck baada ya kumaliza mazoezi alithibitisha kwamba kila mchezaji ama wachezaji wengi wako vizuri, licha ya baadhi ya wachezaji ikiwemo Miraji Athuman, Deogratias Kanda, Jose Miquissone pamoja na Mzamiru Yassin wana uwezo wa kukosekana katika pambano hili, ikiwa wengine wanaendelea kuuguza majeraha waliyopata kwenye pambano dhidi ya watani wa jadi ambalo lilipigwa kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Tulishuhudia Deogratias Kanda akitoka akiwa ameumia katika pambano hilo, lakini pia kunako Mapinduzi aliumia Miraji Athuman ambaye naye hajaonekana kwenye michezo kadhaa wa kadha, mashabiki wakimuulizia huku na kule na mengine mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na uwepo wa mchezaji Shiza Ramadhani Yahya Kichuya ambaye tayari vibali vyake, nazungumzia ITC International Transfer, tayari inawezekana zimekamilika, ikiwa ni pamoja na ripoti iliyotolewa awali, na alionekana pia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, namzungumzia Mo Dewji akiwa huko Uswizi kwenye makao makuu ya FIFA ambako alikuwa na Gianni Infantino ambaye ni rais wa shirikisho la soka ulimwenguni, lakini pia akaonekana Salim Kikeke ambaye naye alikuwa London, ambaye ni balozi huyu wa Simba pale QPR akizungumza nao katika makubaliano mbalimbali. Kwa hiyo huenda tayari vibali vimekwisha kukamilika, kwa maana kwamba ana uwezo sasa Shiza Ramadhani Yahya Kichuya akatumika kwenye mchezo huu ambao alikuwa ni mchezaji muhimu sana kwa Simba kwa misimu kadhaa iliyopita, ikiwemo msimu wa 18 19 mpaka mwanzoni alikuwa vizuri kabla ya kuondoka wakati wanacheza na Al Ahly Simba Sports Club wenyewe. Na kumbuka ilikuwa ni mchezo wa ugenini wakati aliposafiri kuelekea kule Misri dhidi ya Al Ahly, ndiko alikotengana na timu na kujiunga na timu yake ambayo ilimsajili. Na baada hapo, baada ya kumaliza ni kama hawakuelewana hivi, kwa sababu amerejea tena nchini Tanzania kama ku restart ama kuanza upya. Mtoto wa Morogoro huyu ambaye Amekabidhiwa jezi nambari 29 mgongoni na huenda akaonekana akikipiga kwenye kipute cha hii leo ambacho kinasubiriwa kwa hamu na mashabiki wa kona zote nchini, wengi wakitamani kuona Simba akiendelea kupata ushindi kwa wale upande wa Simba, lakini Namungo pia nao ina mashabiki kule Lindi, nao wakitamani kuona inafurukuta na kuweza kupata matokeo mazuri katika kujimarisha kwenye nafasi walizopo, ambako wako nafasi ya 5 wakilingana na pointi na Young Africans wako nafasi ya 4 wakitofautiana mabao ya kufunga na kufungwa, ambako nao Young Africans baada ya idadi ya michezo 16 waliocheza wana alama 28. Vinara ni Simba ambao pia wamecheza michezo 16 wakiwa na alama 41 kibindoni mpaka sasa. Na Simba wanaingia kwenye pambano hili wakiwa na kumbukumbu nzuri sana ambazo huenda zikawarudisha kwenye mchezo, lakini pia zikawapa ile appetite wachezaji ya kuweza kupambana zaidi kutokana na matokeo waliotoka kuyapata kule Mwanza ya michezo miwili mfululizo kushinda, lakini pia mchezo mmoja wa kombe la FA, nazungumzia Azam Sports Federation Cup ambao ilipigwa kunako dimba la taifa jijini Dar es Salaam, wakiwaadhibu Mwadui ambao walikuwa ni kikwazo kunako ligi kuu Tanzania bara chini ya kocha Patrick Aussems Uchebe ambaye alisimamia kikosi hicho na kikafungwa pale Kambarage Shinyanga dhidi ya Mwadui, na Mwadui wanatua Dar es Salaam nao wanapigwa kipigo kizuri tu cha goli 2-1 na wekundu wa Msimbazi Simba, ambako amani ilitawala hasa kwa upande wa mashabiki waliokuwa wanatamani kuona Mwadui historia inajirudia kwa kuweza kumfunga tena Simba, na alifanya hivyo kipindi cha kwanza ikiwa ni baada ya kumwadhibu Simba kwa bao moja lililomtesa. Lakini kabla ya dakika 45 za kwanza kukamilika, Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka anamaliza shughuli safi kabisa baada ya kukokota mpira kutoka eneo la katikati na kuingia na kuweza kufunga goli la kusawazisha, na wanaenda mapumziko Simba 1 Mwadui moja. Lakini baada ya kurejea kipindi cha pili, mapambano yalifanyika dakika za lala salama, dakika 85 anaweka kambani Francis Nyambura Kahata ambaye alijitwika mpira mmoja safi uliopigwa na Shomari Kapombe ambaye jana ilikuwa ni birthday ya Shomari na ilionekana akisherehekea na wachezaji ama wachezaji wengine ambao walikuwa sehemu ya shughuli hiyo baada ya maandalizi ya mchezo dhidi ya Namungo ambako walikuwa wanafanya maandalizi ya mwisho, na baada ya hapo ilikuwa ni sherehe za kumpongeza kijana Shomari Kapombe, miongoni mwa mabeki ambao kwa upande wangu ameendelea kuwa bora zaidi, na aliomba kujistaafisha kucheza timu ya taifa ya Tanzania ikiwa ni pamoja na majeraha ambayo aliyapata kwa siku za hivi karibuni. Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba tayari anaonekana kama amerejea hivi, na tuna uwezo wa kumuuliza sasa kama ana uwezo wa kurejea ama la. Tushuhudie yale ambayo alikuwa akisaidia timu ya taifa Tanzania, lakini pia tushuhudie moja kati ya kandanda safi kabisa ambalo linaendelea kuonyeshwa na vijana wetu hapa nchini, nazungumzia wazawa, na hili litajidhihirisha pia kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Wako wachezaji kadhaa ambao ni wazawa akiwemo Erasto Edward Nyoni, Jonas Gerard Mkude, Mohamed Hussein Shabalala, wamekuwa wakianza mara kwa mara kwenye mapambano mbalimbali. Kwa hiyo kuongezeka kwa Shiza Ramadhani, Yahaya Kichuya huenda pia ikaongeza idadi kubwa ama idadi zaidi ya miongoni mwa wachezaji wa kizao ambao watapata nafasi mbele ya mwalimu. Namzungumzia Sven Vandenbroeck Mbelgiji ambaye amekuja siku sio nyingi akipokea kibarua cha mwalimu. Namzungumzia Patrick Aussems ambaye kibarua chake kama kiliota nyasi kwa kile ambacho kilifanyika ikiwa ni pamoja na kushindwana na uongozi kwa yale waliokubaliana. Lakini yote kwa yote ni kwamba tayari Sven ameonekana kama kuiva na kukipata kikosi ambacho tangu kutoka Mwanza hajabadilisha sana kikosi chake hicho, na amekuwa kama anakitumia vile vile zaidi ya kuongeza mchezaji mmoja na kumtoa mwingine, lakini kikosi hakijabadilika sana. Tuangalie labda atatoa kikosi cha aina gani kunako mchezo dhidi ya Namungo. Je, atawadharau Namungo, anawafahamu vizuri, ama ataingia kwenye mchezo huo na approach gani kuweza kuona kwa namna gani pia Simba ina uwezo wa kutetea na kupambana pia kuendelea kukaa pale kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ikiwa na alama 41. Lakini mchezo uliopita dhidi ya Mwadui alianza na Beno Kakolanya golini kama kawaida, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Erasto Edward Nyoni, Pascal Serge Wawa, Jonas Gerard Mkude, Hassan Dilunga, Sharaf Eldin Shiboub pale mbele wakisimama Meddie Kagere, Clatous Chota Chama pamoja na Francis Nyambura Kahata. Mwalimu anacheza 4-3-3. Bench alikuwepo Salim Juma, goalkeeper Michael Gadiel, lakini pia alikuwepo Tairo Santos, alikuwepo Gerson Fraga pamoja na Rashid Juma pamoja na John Raphael Bocco akiunganika na Ibrahim Ajibu Migomba Ibra Kadabra, mzee wa makorokoro mengi, miongoni mwa players ambao kwa Tanzania sasa hivi yuko kwenye rate yake na amejitahidi kwa uwezo fulani mkubwa sana kuendelea kuwa kwenye momentum nzuri. Kwa hiyo mwalimu ana option pia kwa kwenye mchezo huu anapanga kikosi cha aina gani kutokana na wachezaji alionao, ukiachana na wale ambao wako majeruhi ama wana majeraha, lakini hili pia linaweza likampa nafasi nyingine ya kuweza kuamua ni namna gani ameamua iwezekane pia kupitia ligi kuu Tanzania bara. Anazungumzia VPL Vodacom Premier League ambako kwa Uingereza Carabao iliendelea, na kama unafahamu vizuri ni kwamba Mbwana Ali Samatta mchezaji wa Kitanzania alipata nafasi ya kuweza kuanza kunako kikosi cha kwanza cha Aston Villa. Kwa hiyo huenda ikawa ni best moment pia kwa Mbwana kwa Shiza Ramadhani Yahya Kichuya ambaye huenda mwalimu naye akampa nafasi. Jezi nambari 29 mgongoni akibadilika kutoka nambari 25 ambayo kwa sasa inavaliwa na mchezaji Francis Nyambura Kahata, na yuko ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo jezi amekabidhiwa ni mpya kabisa, ambayo kwa siku za hivi karibuni vikosi vya Simba sijawahi kushuhudia. Labda kumbukumbu zako zikoje? Ulishawahi kushuhudia mchezaji wa hivi karibuni yupi wa Simba aliyekuwa amevaa jezi nambari 29 mgongoni? Tuzungumzie msimu wa 17 18, 18 19, 19 20. Nani ulimshuhudia akiwa amevalia jezi hiyo? Kwa hiyo huenda pia akawa kwanza kuweza kuizindua na kuifanyia kazi vizuri kunako mchezo dhidi ya Namungo, kama mwalimu atawiwa kuweza kumuita na kumpa nafasi kama ambavyo wengi wanataraji kuweza kuona. Wengi wana miss kuona uwezo wa Makwison ambaye ni bado naye hajapata hivyo vibali, huenda angeshaanza katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Pongezi pia zimwendee Sven van Broek pamoja na benchi lake lote la ufundi kutokana na namna ambavyo amekuwa kwa siku za hivi karibuni akikipanga kikosi hicho, na utulivu umeonekana kwa asilimia kadhaa ama 98 hivi unaweza ukasema utulivu upo, na Simba imeanza kama kurudi hivi ikiwa ni baada ya mwalimu kuweza kutulia na kuona nani anafaa kwenye nafasi gani kuliko zile alizokuwa anafanya za majaribio zilikuwa zinaipoteza Simba Sports Club. Lakini kwa sasa nadhani mambo yako vizuri na mikakati huenda ikakaa sawa kupitia bodi ya wakurugenzi, namzungumzia mwenyekiti Mohamed Dewji. Naamini salam na salama ziko vizuri zaidi akikutana na timu ya kutokea kwa waziri mkuu kule Lindi, nazungumzia Namungo ambao ni pambano lao wanaokutana na Simba, na kumbukumbu za Simba sio mbaya sana kutokana na michezo mitatu ya mwisho iko vizuri na hajafanikiwa kupoteza kwenye michezo hiyo mitatu, lakini ameruhusu goli katika michezo yote mitatu hiyo, goli moja moja kila timu iliyoshinda kwa nne, manake unaona kwa namna gani timu kwa mfano Alliance wale Simba walishinda 4 lakini ikawa ni 4-1. Kwa hiyo bado hakujawa na clean sheet kwa upande wa goalkeeper, kwa maana kwamba wamekuwa wakiruhusu goli la wastani wa 1 mpaka sasa. Mimi naitwa Kevin Novat, nikualike wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu katika taarifa zetu mbalimbali za kimichezo zingine ambazo tunazikusanya kote ulimwenguni. Na rasmi sasa Aston Villa ya Mbwana Ali Samatta imetinga fainali ya kombe la Carabao na inamsubiri Manchester United pamoja na Manchester City ambao aggregate inaonyesha Manchester City ni 3-1. Kwa hiyo kwenye pambano hilo atahitajika United ashinde zaidi ya magoli hayo, na sidhani kama itakuwa rahisi kuweza kupata matokeo kwa Manchester United kwa kikosi ambacho anacho sasa hivi Ole Gunnar Solskjaer, na kama atafanikiwa kushinda basi huenda ikawa ni best moment pia kwa upande wa Mbwana Ali Samatta kukutana na timu ambayo yeye anaipenda. Lakini kama itashindikana, Wembley kunako uwanja wa taifa wa Uingereza ndio watakapokupigia fainali hiyo ya kombe la Carabao kati ya timu ambayo itashinda kwenye nusu finali ya hii leo pia ambayo inapigwa usiku baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Namungo. Utashuhudia pia pambano hilo usiku, ambako kwa jana ilikuwa siku nzuri sana kwa Tanzania kuweza kumshuhudia Mbwana Ali Samatta ambaye alicheza dakika 66 na kuweza kupata majeraha ambayo alionyesha kukubali mwenyewe kutoka. Kwa hiyo Shughuli kama hivyo. Alifunga goli moja la offside, lakini pia alikosa moja, kwa hiyo alikuwa na mazingira mazuri licha ya combination bado haijakaa sana vizuri kutokana na namna ya kumchezesha bado inaonekana kuwa tatizo, lakini yote kwa yote tumwombee kila lililo heri, tuone itakuwaje. Lakini unatabiri pia mchezo wa hii leo wa Namungo akikaribishwa na Simba, unadhani nani mwenye nafasi nzuri ya kupata matokeo? Je, ni Namungo ama Simba? Na kama ni Simba ni kwa namna gani? Kama ni Namungo ni kipi ambacho kinakupa nafasi ya kuweza kufikiria matokeo ya aina hiyo? Mimi na wewe tuungane tena baadaye. Kisha una subscribe, acha maoni yako.